Kiungo mshambuliaji wa Simba Saleh Karabaka amekuwa na mwanzo mzuri ndani ya kikosi hicho, jambo linalowapa imani wakongwe wa soka kuamini kwamba anaweza kufanya makubwa. Mchezo wake wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya JKU, timu yake ya zamani, alifunga bao na amefunga tena mechi yake ya kwanza ya Kombe la Shirikisho la Azam dhidi ya Tembo ya mkoa wa Tabora. Kiwango alichoonyesha mechi hizo kimemuibua beki wa zamani wa timu hiyo Frank Kasanga Bwalya aliyedai kuwa aina ya mikimbio, utulivu wa kupiga anapokuwa eneo la kufunga, kasi na umiliki wa mpira ni miongoni mwa ubora alionao. Nikimnukuu anasema, mfano bao alilofunga dhidi ya Tembo ilipigwa pasi na Saido, lakini mabeki walikuwa mbele yake, akatoka nyuma kwa kasi akafunga. Alikuwa na utulivu wa kujua anapiga mpira eneo gani. Kikubwa atulize akili, ajue ukubwa wa Simba na ujifunze kwa wengine, hayo yatamfanya afanye vizuri. Mchezaji mwingine wa zamani wa timu hiyo Mohamed Baka alisema usajili wake haukutikisa. Pamoja na hayo yote, naona anajitahidi, asiridhike mapema, anapaswa kukaza buti kweli kweli. Kucheza Simba ni nafasi kubwa kwake kukionyesha kipaji chake kwa ukubwa. Naye mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba Ahmed Ali alisema mbali na Karabaka, wachezaji wapya wao wameonyesha wana vitu vya kuisaidia timu. Akasema hivyo tunatarajia watafanya makubwa kumalizia msimu huu. Hivyo ndivyo Ahmed Ali alivyoweza kusapoti yale ambayo yamezungumzwa kuhusiana na Saleh Karabaka, ambapo malegend wameweza kumsifia kwa kile ambacho amekuwa akionyesha so far tangu amejiunga na klabu ya Simba. Tuandikie maoni hapo chini, ni wewe unamtazama vipi Saleh Karabaka? Unadhani ataweza kuprosper kwenye klabu ya Simba? Kwa tuandikia maoni hapo chini, alafu tembelee kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Kwa PM tunapatikana PMTV TZ kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Endelea kusubscribe PMTV Tanzania, kulike pamoja na kushare.